Wana mambo vipi? It's another Tuesday and we back at it tena kwenye Refresh ya Wasafi TV. This is Leah. Na straight up katika zile ambazo tumekuandalia leo kutoka hapa Bongo, tupo na Mataluma ambaye amestep in kwenye Refresh na kuweza kuzungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na maisha yake sasa hivi, lakini pia kuhusiana na muziki wake. I'm pretty much sure wengi wamemiss muziki wake au kumsikia na kumtazama kwenye TV baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Sasa kupitia Refresh leo ameamua kuzungumza ukweli na kuweka wazi tatizo ambalo linamfanya yeye kukaa kimya kimuziki, na tatizo kubwa ni yeye kukosa management, yeye kukosa mwongozo, watu wa kusimamia kazi zake. Lakini pia aside from that ameweka wazi baadhi ya management kutoka hapa Tanzania au record label ambazo angependa kufanya nazo kazi, ambapo ameitaja MMB ya kwake Madee, lakini pia Kings Music ya Alikiba pamoja na WCB chini ya Diamond Platnumz. Na hivyo amedai kwamba hizo ndo management au record label ambazo zinaweza zikamsaidia yeye kuweza kurudi back on track kama ilivyokuwa back in the days.
Ukimya bwana unatokana na mambo mengi, naweza kusema hivyo. Cha kwanza labda sisi wenyewe kwa kweli, kwanza kwa wananchi unahitaji msaada gani wa wewe kufikia malengo na nini. Na kweli nilikuwa kwenye management. Kwa mimi mwenyewe baada hapo nikaona kwa hii bora nikae kwanza kurekodi kazi, nikawa nazo nyingi. Then inapotokea mtu ambaye anaweza akasema bwana Mataluma nataka nikusaidie, au kuingia kwenye kama kundi la kina Madee na kina Dogo Janja wapi kama hivi, yani makundi, naongelea makundi ni kuingia mule, kwa sababu kule nadhani kuna watu ambao wanajua haya mambo yanaendeshwa kivipi yani. Lakini mimi kwa mimi kiukweli mimi nahitaji sana yani msaada kiukweli, yani siwezi kusema nifiche, kusema na niliu mwisho wa siku nakufa na maradhi yako au vipi? Yani mimi leo ndo nafunguka wazi sasa yenyewe. Yani kiukweli mimi nahitaji msaada mkubwa. Na nilishasema kama huo msaada unachelewa mimi niko tayari kuvumilia. Naweza kuvumilia na nimeshavumilia muda mrefu. Wewe unasema mwaka mmoja, sio mwaka mmoja, imepita miaka mingi na nimetoa nyimbo hizo mbili mara mwisho hapa. Lakini ile hali ya nyimbo zangu why zinasuasua, wakati mimi unakumbuka Mama Mubaya, unakumbuka Kasindela. Sio kwamba watu washaamini huyu jamaa anaimba vizuri, na perform vizuri, nafanya show vizuri. Na wenzangu hao wote ambao naongelea hapo kwenye makundi na magrupu wanalifahamu, sio kama walifahamu why mimi nakuwa mnyonge. Lakini kiukweli nimeshaona hapa inatakiwa mtu ambaye anaweza akaekeza kwa Mataluma ama kundi ambalo likasema bwana mjomba, yani wewe ile nafasi ya ushambuliaji tunakuhitaji mwanangu. Alafu mimi nadhani hapo wananchi watasema huyu jamaa vipi? Yani wataelewa kabisa ni kwamba huyu jamaa kumbe ndio alikuwa kikwazo. Maana nina masongi ya dunia, sasa sitaki kuiachia. Sasa hivi hata uwe na ngoma kali kama ya nini ya kufika ulimwengu mzima, hauna power, watu wa kusukuma na nini. Yani ndugu yangu, sijui utafute issue gani ukafanye. Lazima uwe na power. Au kuna mtu ambaye bwana anakuambia tulia, wewe niletee kazi afu utaona inavyofika. Mazoezi nani, niko sana na mazoezi sasa hivi kwa ajili tu ya kukulinda hiki kipaji. Lakini kiukweli baba, watu wa kusukuma kazi wale wenyewe ninaoaminia mimi kwenye roho yangu bado inanifanya kama kwanza nitulie kwanza. Nisiwe na mapepe, nisilete mbwembwe, yani nitulie tu. Sababu ya mambo yanaweza kukutia uchizi kama nilivyokuambia. Yaani mziki unakutia uchizi. Ukijifanya unakuvuruga na wewe ukapokea kuvurugwa, unakuwa chizi. Sasa mimi huko sitaki. Na ndio maana nataka tu niishi hivi vizuri, mtu yote anayekutana na mimi aseme ah, mbona uko vizuri na nini namna gani? Sasa shida ni nini? Shida yangu ndio hiyo ndio nimeiongea sasa hivi. Pata management, kundi ambalo inaona bwana hapa bwana nafanya mambo vizuri tu. Yaani kiukweli mimi nahitaji msaada mkubwa. Na nawahusia tu haya mambo sio lazima, unajua huu mziki usitake kutufanya ukatupoteza kwenye dira letu. Huu upo utaendelea kuwepo. Siku mambo yamekaa vizuri, watu watakuona tena unarudi. Ndio hicho ambacho mimi power ambayo Mungu amenipa. Yaani naweza kuvumilia. Unaweza ukaniona stoki, sipati show, zimepita show nadhani huu mwaka wa tano sijui wa sita. Sijafanya mashow mimi. Sijapata mzigo, uliza mambo yanatokea wapi, lakini kutokana tu Mungu anavyosaidia, matangazo mawili matatu ya hapa na pale, kuna watu wanajaribu kunisaidia kuona bwana leo kuna tangazo njoo. Tunapiga vitu vinaendelea. Kwa hiyo kwa matangazo yanakusukuma sukuma huko kuna mambo yanaenda
Pia nini Madee, kwa maana umeonekana una mvutio sana na Tip Top Connection.
Ya. Brother ni siku nyingi ataka kunisave na kunisaidia, lakini sasa kipindi kile tunaongea nilikuwa bado sina kama hivi ninavyoamini sasa hivi nina kazi nyingi na nini. Nilikuwa sina hata cha kumpelekea bwana na hizi kianzio. Ya kikweli Madee namkubali na ni muda tu. Ni muda mrefu sababu Madee ni mtu ambaye tumefesiana live hivi. Ni kuna urahisi zaidi kwa sababu ashasema wewe tu, wewe dakika mbili kutoka. Kwa hiyo ni mimi kumpelekea kazi na kuona jinsi gani tunaweza Tukafanya hivyo ya.
Amekusikia hapa Madee na anaangalia refresh hapa.
Ya.
Taarifa hizi anazo.
Madee bwana nimekaa naye kwa muda mchache, lakini ni brother fulani anaishi kama yani baba. Yani anaweza kucontrol. Yani unaweza kuwa umejificha ficha mwenyewe umetoka ng'oa huko kidemu chako mwenyewe unataka kujifanya upande nacho hotelini, alafu ukakuta dinga wewe tulia mwanangu, unaenda wapi? Si una kazi hivi na hivi, jali nini, unajua vitu kama vile. Iko kitu nikamrespect sana bro, yuko vizuri.
Ila sasa Mataluma, ukiachana na hivyo, story ambazo tumezipata bwana, unakula ugoro sana. Hey! Lakini pia hata tukitazama meno yako yanajieleza kiukweli. Na tunataka tufahamu tu kiufupi hizi story kwamba siku hizi unakula sana ugoro ni kweli ama ni story tu ambazo zinatengenezwa kitaani kama story zingine? Kwa sababu inaonekana kupotea kwako kimuziki au ukimya wako kimuziki inapelekea wewe kuwa na stress na kufanya vitu kama hivyo, kula ugoro na mambo mengine.
Gani hao sasa unaona? Mimi mtu wa ugoro unaniona kwanza nilivyo, hivyo vitu siendani navyo. Ni jino tu tokea ile hapa limeng'oka, bahati mbaya hili limeng'oka kwa ajili ya miwa, sio ugoro baba. Huu mua wa Moro.
Mbona
Ukaondoka na jino.
meno mengi hamna au unakula sana sukari?
Sasa maneno mengi. Hamna, mimi mtu fulani napenda vitu vitamu, si unajua? Vitu vitamu, lakini kusema ugoro baba uongo. Mwewe si unaona mangu? Au vipi?
Mbona unaona kama
Hamna. Ugoro mimi siwezi kutumia, yani situmii hivyo vitu.
una mapengo mangapi hapa?
Bana, mimi kwanza hili nadhani ni la tatu. Hili la tatu. Mapengo mimi ni matatu, naweza kusema haya mawili niling'oa mwenyewe, lakini hili kwa sababu ya mua nini ganda lilinasa hapa, afu ghafla ikaanza ufizi, ghafla kitu kikachomoka chenyewe. Tena kwa kutumia mshikaki tu, yani bila kwenda kung'oa, ni mshikaki tu kaa nimeuvuta na kitu kimechomoka ngando. Ndio hivyo, lakini nashukuru haijaribu baba.
Watu wanasema unakula sana ugoro ndio maana
Sasa mimi wewe unaona hii wewe. Wewe muulize cameraman, wewe unaona sura kula ugoro, siwezi kula ugoro, haki ya nani?
fanya nini?
Hiyo siwezi. Hiyo siwezi kwa sababu je, mimi meno yangu nakwambia amelika kutokana na vitu vitamu. Unajua tena hapo sasa mimi nimekaa sana na Wasomali, kwa hiyo watu wa kutumia sana sukari nyingi nini. Kwa hiyo lazima meno yatalika, lakini lengo langu kubwa ni kuweka silver au kuweka dhahabu. Yes, hilo ndo plan yangu.
Wanaosema unakula ugoro ungependa kuambia nini?
Wafuatilie watu sasa, utasema nakula ugali, ugali. Watu hujui ninachotumia. Kwa hiyo wafuatilie watu kwanza, hawakai na sisi, kwa hiyo wanavyosema wanakosa. Yaani mimi ugoro kitu hiko sikiwezi. Zaidi nishai kuutumia kwa kuweka puani labda kwa ajili ya mafua na nini. Lakini kusema eti ndo sio kweli, sio kweli. Yeah.
Unajua madhara ya ugoro?
Siwezi kuyajua, yani huo wenyewe, yani ndio nakwambia, yani najua tu tiba yake kama hivyo, mafua makali yanakusumbua unaweka kitu kinaachia, lakini sasa huku mdomoni mwangu kile kitu sikiwezi kiukweli, ya. Yeah, so uongo.